Good evening, guys. I hope you enjoyed your holiday. And today, I'm Honorable Victor, as you know in my profile. So today, I feel like we need to discuss issues on children matters. And here, I have a friend of mine. I think he will introduce himself so that you can continue from there. So after this, guys, I think we'll share, like, and also we can discuss this on the comments. Yes, so Peter, you can.
Niaje wase, naitwa Kuria and I have a passion for children, so I want to thank Victor juu ya kuninvite hapa leo.
Thank you, Peter, for the introduction. So I think today we are going to discuss on issues regarding defilement. We have murder cases that has gone high, especially in our country. Our children are suffering, every day are being killed, and we don't know the reason or under unclear circumstances. So today we need to discuss and also find ways of mitigating these issues. So I'll allow Peter to also speak on children matters regarding on children rights and ways on avoiding these issues from happening every now and then. So Peter.
Thank you, Honorable. Me is just straight to the point and niseme the last one week imekuwa too difficult time for this nation and for this country. Kama umekuwa ukiwatch news, kama umekuwa ukiwatch updates za Honorable kwa nini yako yake, umekuwa ukiona what is happening. Men, what is really happening. Killing children. Like in the past one week, we have seen that was 11 plus around 8 children, that is 19 kids have lost their lives. Yani mtoto innocently ameuliwa without any particular any mistake. Kuchapa mtoto yenyewe mtu anasikianga vibaya. Mtoto akufanyia vibaya as a mzazi ama mtoto akutukane, kumchapa unasikianga uchungu. So how about unashika mtoto unamuua? In fact, one of the guy alikuwa anasema alikuwa ananyonya mtoto damu. Other guy you una defile before you kill for no apparent reason. So na hizo cases zimekuwa ni majamaa. So majamaa, we need to talk today about stress management. Manze, it doesn't have to get that point where you're transferring all that frustration to someone else, especially a child. A child is innocent. Mtu yeye ajui hata stress ni nini. Mtu yeye ajui ati kunakuwa na depression. Mtoto, the child does not know about this. So if you have to transfer that stress to someone, isikuwe ni mtoto. But isifike that point of transferring that stress. Let us learn to talk. Tujiongee majamaa. Look for someone una trust. Look for a close friend. Na tena and for men najua tunakuwa wagumu by the way, tutakangi kujiexpose sana. Unaogopa, mazee nikiwa best wangu I'm going through this, nikiwa mamori wangu naenda through this, they'll probably think how jamaa ni weak and all that. But kuna haja gani uogope ati uonekane wewe ni weak kuliko get that point unajiua? Na pia tumekuwa tukiona mtu anajiua, they kill the child na anaua bibi yake. You understand? Kuna haja gani ufike that point ati wewe unakatia mademu wa shule wa high school, unawadefile, unaua, ama unadanganyilia watoto wenye wanacheza kwa mtaa, you go and kill them, you go and abduct them and you kill them. Isifike that point. If you're going through stress, talk to someone. And if you have to kutoa your stress, let it not be with a child. So identify someone you can talk to, be open na usiogope. The best security is being open to someone that you can trust. Na wewe mwenye unaenda kuambia hiyo story, usikuwe mtu wa emotion by the way, ati hey, na by the way nani niliambia napitia through this. That will not help. Be someone who can be trusted and confidential. So with those few remarks, this me, I like children. I am passionate about children. Please stop killing children. Stop harming children. Mtoto kuchokesha, mpeleke children department. We have worked with the children department for a while. Mpeleke huko atapata a better family instead of turning a frustration to them. Kama you have domestic issues, msizifanye mbele ya watoto wenu. Those children will be affected at the end of the day. So thank you very much.
Thank you, Peter, for that. Actually kusema ukweli, hii mwaka ama kuanzia I think miezi mbili iliyopita imekuwa a very painful period, especially in Kenya. People are killing each other, watoto wanauawa, wengine wanakuwa defiled. Na hatujui mambo imeharibikia wapi. What I want to say, if you have an issue, especially within the family, vile Peter amesema, you need to talk to somebody. As a parent, you need to play a role. Ensure that you play a role as a parent. You need to take care of your child at all time.
Especially kama wewe ni mtu uko busy sana, wewe ni mtu wa kufanya kazi, ensure umewachia mtu mtoto ambaye unamtrust. Usiwache mtoto peke yake nyumbani because ukimwacha huu mtoto peke yake anakuwa vulnerable. And that is why now unapata somebody ana end up kudefile mtoto because amekuwa vulnerable, ana mtu anamtake care. Another thing also, especially watoto wakienda shule, now that you are opening the school, ensure that you hand over the child to somebody that you trust. Yeah? Usihand over mtoto kwa anybody ama mtu wa motorbike ambaye umtrust. You need to also ensure you consider that because hiyo ni mambo ambayo tumesikia for a long time. Even the matatu drivers also end up now doing a messy thing at the end of the day kwa mtoto, na mtoto anakuwa amekuwa denied that right ya kuenjoy life yake. So Peter, what do you think can be done especially kwa watoto so that we can mitigate these issues?
Before we talk about the mitigation of the issues, let me also mention about the children department and the importance. So every sub-county kuna children department. We have a children officer in every sub-county who is in charge of taking care of the needs of all the children within that particular area. Unajua watu wengi wakisikia tu story ya mtoto they think about police, they think about the chief, they think about AP mwenye ako hapo around, but they do not know kuna children department yenye inaangalia maslahi ya mtoto. So kama mtoto maybe is going through abuse, then children department itakuja imrescue in a place of safety. So if you know any child who's going through abuse, maybe in the next session we will discuss about ukitaka kujua if a child is going through abuse and what you need to do. So children department is available. There's also mediation. If wewe na wife yako na husband yako mko na issues, go there, you'll be mediated, mtaletwa pamoja, mweze kureason pamoja kuliko muumize watoto wenyu. So back to your question umeuliza, what can we do? Number one, mi nasemanga tu hivi, spend time with your child. It is difficult, najua unarauka asubuhi, unarudi jioni. It is a bit difficult for you to spend time with your child, but you have to. Kuna haja gani uitie mtoto wako akiwa maiti? Ati wewe hujui penye yuko, weekend hujui mtoto wako ameenda wapi Saturday, hujui ameenda wapi Sunday, unasema oh, ako na marafiki zake. Spend time with your child. This way utajua marafiki za watoto wako. And if you notice that what these serial killers are doing, they become friendly to this child to the extent that atamuita kwa nyumba, atoke kwa nyumba, wapande gari, ampeleke pahali fulani na amuue. You know, see, it's not a normal kidnapping. It's not a normal abducting, unachukua mtoto by force. Hiyo tunajua zina happening. Hapa ni mtu mwenye ameshajua mtoto wako inside and out. Anajua kenye mtoto wako anapenda, kama ni football, kama ni games, kama ni pizza or whatever it is. Yani huyu mtu ashaingia into the life of your child na ashajua hata kukuliko wewe mwenyewe, such that anadangilia mtoto wako. But if you spend time with your child, you are able to know what your child likes, and this way, and this person definitely utasikia na mention mtu fulani, you know, nani Johnny anashinda akifanya hivi, Masi anashinda akifanya hivi, so utataka kujua Masi ni nani, because it's not normal for an adult like me to be over friendly that ati mtoto ni best yani best friend yangu. You know, it is really unusual unless it is a parent. But ikifika ati ni mtu tu stranger huko ati ni best friend ya mtoto wako, you need to be very careful. Number two, monitor what is in the technology. Siku hizi unafikanga tu na pia mtoto wako simu, anashinda tu akicheza nayo hapo. Unaingia TikTok, anaingia Instagram, anafollow watu wenye hata hujui. Facebook, unakumbuka ile kesi ilikuwa last year, I think December hapo, mtoto mwenye alilidiwa na mtu from Facebook. And teenagers, unajua girls at this stage they want attention. Anapata jamaa, anapatia attention Facebook, anamuita baby, anamuita love, anamnunulia nini. Unaona mtoto mdogo akibuy hata chipo na kuku, atamfuata. So monitor who are these people, who are these friends that they're doing, wanaongea nao kwa those particular, kwa hiyo net. So those 2 points for now are the most important.
Asante sana Peter. So also to handle the issues of serial killers. Our serial killers, they have a target. Wako na wale victims ambao wanawa target. Like for instance, ukiangalia wale watoto wameuawa juzi ni watoto between 10 years to around 15, right? So unaangalia wako na ile target yao. So always consider ume provide that safety. And then another thing also, mtoto akipotea, nafikiri Peter pia utawaeleza procedures yale wanafaa kufuata because mtoto akipotea watu wengi hushindwa nitaanza wapi, or they end up reporting late na wanapata mtoto amekuwa injured or amekuwa harmed. Yeah.
Yeah, it will just go back to ile point ya kujua mtoto wako. So ukifika masaa fulani ujue huyu ni mtoto yako, mtoto wako, the first step you're supposed to do, at least report, make a missing child report.
Kwa the police. After that, julisha children department. Then at least have a photo of the child iweze kucirculate. Nowadays naona social media inafanya kazi nzuri, you're able to circulate that picture very quickly. Talk to your networks, your friends, they can post on their WhatsApp status, wanaweza post kwa Facebook status zao, wanaweza post kwa their social media. Then pia wana vijiji, we have nyumba kumi, your neighbors. At least once you're able to inform them mtoto wangu amepotea, you're able to quickly learn alikuwa nani wa mwisho, alionekana wapi, so you're able to track quickly. Unfortunately saizi I'm aware children department inatengeneza missing child policy. It's supposed to be coming out soon, but for now we don't have a formal way of looking for that. But those few steps za kujua, to at least be able to cover ground, utaweza kujua mtoto wako penye yuko within the shortest time period. So utilize your social media networks, make sure police wamejua na umeona na picha ya mtoto wako na the recent photo ya mtoto wako, na pia kwa children department, and then it's circulating this way. Before you engage in any other step, utakuwa unajua at least information imecirculate na imecirculate as wide as possible. And of course be careful juu mtoto anaona picha ya mtoto wako, apige picha, simu aseme and kwa mtoto wako pahali, unaona, at least have a way of verifying that it is actually your child.
Exactly. So thank you for that. I think kila mtu ameelewa. So there is another issue again regarding these issues. Ime increase sana suicide, in most of the families. Yeah. So mara mingi these suicide issues happen because of poverty, failed relationship in the family. So I normally tell to people, if the relationship is not working, walk away. You need to walk away early, because there is one way that will prevent these issues of murder, issues of being beaten seriously. Upate umeumia, at the end of the day umeacha watoto wako, and then upate watoto wamekuwa mayatima at the end of the day just because of relationship issues. So Peter, what can you say about that? So that at least they are able to understand that a child is always important than their relationship or their family.
Yeah, unajua mimi nasemanga hivi, mtoto aliwapata. Mlipendana, the child came in between that relationship, unaona? So don't involve. It by the way, tempting kuinvolve mtoto wako, unajua, ndio take sides.
Yeah, sure.
And I've done so many cases as separated couples. So the first thing people do akisha separate ni nani ata win favor huyu mtoto, unaona?
Yeah, sure.
So unajaribu kumpamper, kumthreaten sometimes, asipende, achukie daddy. Wacha mtoto adecide mzazi wake ni mbaya because from the experience yeye na mzazi wake wamepata, si kitu wewe umemwambia.
Yeah, sure.
Si unamwambia ati mom ni mbaya, dad ni mbaya, unaona? So na sisemi watu wa separate. But ikifika that point where you feel your life is a threat, maisha ya mtoto wako is a threat, then hapo kuna relationship hapo. So just walk away. If this other partner si harm kwa mtoto wako, usimkataze kuona mtoto. Usimkataze kuona, because you have seen so many cases as single parents raising children. Na one of the issues unapata ni they're not available for their children, and when people separate and all that.
Yeah, sure. Yeah.
So it's important that kama by the way nisema tu hii, if you are a father and you're watching this, na unajua kuna mtoto huko nje na humwangaliangi na humshughuliki, please ensure that you mtafute.
Yeah.
That child needs you.
Exactly. Thanks Peter. I think kuambia wanaume ukweli ama wazazi, huyu mtoto hakuandika barua akazaliwa. There was a plan for that child to be born. Both of you are aware. So sioni haja gani uachilie mtoto akateseka pale nje, you don't take care of that child. I think what I can say is shame on you. Ensure that you take care of your child. So today I think leo tutafikisha hapo. We still come up with so many, we need to learn more. Tutakuja na so many lessons whereby we'll inform you on how you can ensure that mtoto ameenjoy haki zake ambazo anafaa kuenjoy kama mtoto. So thank you guys, and ensure you share, you like, so that at least we reach so many people and ensure that we advocate for our child. Our main reason here is to advocate for child rights. That's the reason why we did this video. So thank you guys. Enjoy your time.
Na tutetee watoto kila wakati. Thank you.